Yeah, najua ni watu wengi sana wamemiss kumuona mzee wa Loliondo maarufu kama Babu wa Loliondo kwa sababu alitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vya nje na vya nje ya nchi kutokana na dawa ambayo alikuwa anaigawa kwa watu ambao walikuwa na matatizo mbalimbali. Alitrendi lakini baadaye akawa kimya, lakini alisema kwamba kuna miujiza mingine mikubwa ambayo inakuja na ameandaa eneo kabisa kwa ajili ya miujiza hiyo. Atatuambia je, maajabu hayo yamefikia wapi na vitu vingine kama hivyo kwenye hii exclusive interview kutoka AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas. Mzee, kwanza shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama bana. Habari ya siku mzee wangu.
Nzuri.
Kwa nini umekuwa kimya sana mzee?
Oh, sio kazi yangu, ni mpango wa Mungu. Kwa kimya kwangu na msikiliza Mungu atasema nini. Hakuna nalofanya ambalo ni langu. Mipango yote ni ya Mungu. Akiniambia anza, nitaanza. Akinyamaza, nitanyamaza. Kama kazi iliyotangulia wakati ule. Kama kazi iliyotangulia wakati ule, nilimsubiri aliponiambia anza, ndipo nikaanza. Hii nayo naendelea kusubiri. Atakaponiambia anza, nitaanza. Hakuna kilicho changu ninachofanya.
Watu wanaona kama yani umeishiwa. Unawaambiaje?
Kuishiwa kivipi?
Yani kwamba yani hakuna kitu ambacho labda utakuja nacho kiibue hisia kama kilivyokuwa mwanzo.
Unajua hata nilivyokuwa nikisema yale yaliyopita, hakuna mtu alikuwa akiamini mpaka walipoona. Kama nilivyosema, sizungumzi yaliyo yangu, nazungumza yaliyo ya Mungu. Hakuna kuishiwa juu ya miujiza ya Mungu. Kama nitasema nimeishiwa, nitakuwa nimemkosea Mungu, kwa sababu sio yangu miujiza, ni yake.
Okay, muujiza ambao pengine unataraji utokee, unahisi utakuwa namna gani mzee?
Sijui ni upi utakaotangulia, ipo mingi, lakini utakaotangulia mimi siwezi kujua.
Kama ipi, hebu tutajie tuweze kuifahamu.
Mfano kama nimewaambia watu mara nyingi kwamba kuna wakati wa kuondoa mafufu ya Adamu na Eva na wengine ardhini. Mambo mengine ni habari za Nuhu aliyeishi mahali hapa. Mambo mengine ni habari za hii dawa, kuendelea na dawa. Kwa hiyo yapo mengi, yapo mengi sana.
Okay, unahisi hayo ambayo yatatokea yatakuwa na nguvu kama lile la mwanzo la kikombe?
Yatakuwa na nguvu kupita lile. Lile lilikuwa na uponyaji, lakini pia haya yatakuwa na uponyaji, lakini mambo mengine ni kuona maajabu ya Mungu. Kwa hiyo yanakuwa na nguvu, yatakuwa na nguvu kuliko yale. Wewe unafikiri ukipima hata wewe mwenyewe kwa akili yako, ukiambiwa hili ndio fufu la Adamu, mtu wa kwanza kuumbwa duniani, nadhani hata wewe utafunga safari utakuja. Kwa hiyo na watu wengine kutoka kule na kule watakuja kwa ajili hiyo. Natazamia kwamba watu waliofika wakati ule labda watakaokuja watakuwa zaidi ya mara 10 kuliko wale.
Okay, hilo eneo uliloandaa, mipango ya kuandaa hilo eneo ilikuwaje? Kwamba kuna maono uliona na ukaambiwa kabisa nenda kaandaa eneo?
Kama nilivyokuambia, kama nilivyotangulia kukuambia, sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu, ndiye aliyenionyesha eneo la kufanyia kazi. Na ndio maana yake wenyeji hapa hakuna aliyewahi kujenga kule ama kulima shamba. Mungu alilizuia kwa maarifa yake. Mungu ndiye aliyenionyesha kwamba mahali pa kufanyia kazi, kupokea umati wa watu ni kule.
Na inaelewa kwamba lilikuwa na ugomvi mzee.
Ugomvi ni wa kibinadamu, upo kawaida. Baada ya kwanza kulifungua, kuna watu waliingia ingia na wao kutaka kufungua mashamba. Kwa hiyo ugomvi utakuwepo.
Ikawaje, iliishia wapi?
Tumeumaliza, ijapo kwa watu wengine hawajaondoka bado wako mle, lakini watakuja kuondoka tu. Umati wa watu utawasukuma, wataondoka.
Okay, tangu umeanza zoezi hili la dawa na nini, ni maendeleo gani ambayo umeyapata mzee?
Maendeleo ya kwangu binafsi, hapana, sitafuti utajiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nafanya kama nilivyokuwa nikifanya kazi ya kanisa. Sihitaji utajiri. Kila nachonigawia Mungu kwamba ndio chako ndio kinakuwa changu.
Yaani si kuna hatua ambayo umepiga, yani kwa maana ya kwamba mwanzo kabisa labda pengine ulikuwa una uwezo wa kumiliki gari, lakini sasa hivi tunaona una magari mawili mzee.
Sasa umejibu vizuri. Hizo ndio baraka zenye za Mungu. Umejibu vizuri.
Kuna magari mawili sasa hivi.
Si mawili, matatu. Nina magari matatu na nina nyumba, naishi mahali pazuri. Kwa hiyo ni baraka. Ni maendeleo.
Sio kwamba kwa hiyo ni miongoni mwa fedha iliyotumika ni pamoja ya ile ya kikombe.
Zote zimetokana na kikombe. Magari nimenunua kutokana na kikombe. Na nyumba nimejenga nimetoka kutokana na kikombe. Maeneo ya kule nayofungua ni kutokana na kikombe. Vyote hivyo. Yaani na Mungu ananipa na vinarudi kwenye kazi yake pia.
Okay, hayo magari matatu thamani yake ni kama shilingi ngapi hivi?
Ili moja nimenunua mpya, ili hii Cruiser, na ipo Fuso nimenunua ikiwa mpya, lakini ili moja nimenunua likiwa kuukuu kutoka kwa mtu.
Kwa gharama ya mahesabu ya kawaida ya haraka haraka,
Sikumbuki, lakini nadhani hii milioni 60 na ile ingine hivi hivyo.
kwa milioni 100 na kama na 50 hivi.
Milioni kama na labda na 20 hivi au 30. Hilo linakuja hilo.
Kwa hiyo inakuja, kwa hiyo zinakusaidia sasa hivi mzee.
Inanisaidia mimi pamoja na raia wenzangu. Inawasaidia. Sasa hivi nataka kufanya kazi ya watu. Kwa hiyo inatusaidia sisi wote, ni faida ya kijiji. Ndio.
Vipi kwa kuna mtu alijitokeza pale Dar es Salaam pia akawa na kikombe kama hichi ambacho unachokitoa na wakatokea baadhi ya watumishi wa Mungu wakikupinga. Hii ilikuumiza kwa kiwango gani? Lakini tukianza na yule ambaye alikuwa Dar es Salaam anatoa dawa kama ya kwako.
Si mmoja, ni wengi. Dar es Salaam, Mbeya, huko Kilimanjaro, Tabora, Mombasa, Nairobi, ni wengi sana. Wengine walitumia jina langu kwamba ni babu amefungua matawi huko, ameona watu wanapata shida kusafiri. Lakini mimi nasema wafanye kazi, kama watapona watu ni vizuri. Mimi sina shida, sifanyi kazi kwa kutafuta uchumi, wala sina wivu na mtu. Kama itawasaidia ni vizuri, lakini nashangaa wamenyamaza, wameacha.
Vipi wale wanaokupiga maneno?
Ni wengi sana hao, naona endelea kuwabariki, Mungu awasaidie tu, maana wametangaza hata kwamba babu hayupo, amekufa. Hata wewe una habari hiyo.
Hiyo sijaisikia. Yaani kwa sababu umekuwa kimya sana mzee.
Lakini wametangaza wao wamekufa. Simevuma ya habari hizi mpaka Kenya na wapi. Amekuja juzi mtu wa kutoka Uganda, juzi nilikuwa naongea naye hapa. Ameniambia hivi hivi hata Uganda watu wanasema babu alishakufa. Lakini mimi naendelea kuwaombea Mungu.
Hivi ni kiasi gani cha fedha ambacho ulikipata, yani mtu alitoa kama shukrani kwako baada ya labda ya kumtibu shida ambayo alikuwa nayo? Kwa sababu tunajua kikombe unauza 500, lakini mtu anaweza akatoa kama shukrani.
Wengine wametoa kama sadaka, wengine 5,000, wengine 10,000. Siwezi kukumbuka. Lakini mtu anatoa hela ya dawa shilingi 500 ikiwemo ndani, anasema hiyo nyingine ni ya sadaka. Lakini siwezi kukumbuka idadi yake. Ndio.
Vipi kwa sababu sasa hivi tunaona kasi ya watu wanaokuja hapa kidogo imepungua, inamaanisha kwamba umaarufu wako pengine unapotea?
Hapana, haupotei. Nimesemaje? Nimesema si kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kwa umaarufu wa Mungu haupotei. Lakini moja wapo ni hilo la kutangaza kwamba babu hayuko, alishakufa. Kwa hiyo watu hawaji. Lakini wengine wanaendelea kuja. Mfano sasa hivi wakiniona labda naongea na wewe kwenye TV, wengine wanaweza kutokea. Tulisikia amekufa, mbona ni huyu anaongea? Kwa hiyo watu wengine wanatokea wanakuja. Ndio tunaendelea.
Vipi kwa wiki au kwa mwezi wanaweza wakaja watu wangapi sasa hivi?
Tatizo ni kwamba siandiki, lakini si wengi kwa kweli, ni wachache.
Vipi kwa wale, kwa sababu kuna wengine ambao wakati wa dawa hii wanaipata, wengine walifariki dunia na wengine wakasema kwamba labda ile dawa haisaidii, ni ujanja ujanja tu au mtu akitaka apone anatakiwa aweje, afanye nini?
Kama kuna watu walikunywa dawa hawakupona, mimi sijui, huo ni mpango wa Mungu. Na kama kuna watu walikufa, mimi siwezi kujua, ni mpango wa Mungu. Lakini wengi walikunywa wamepona, asilimia kubwa. Na wengine waliokufa walikufa watu ambao wamefika kwenye mirorongo, mstari ya namba, hawakufika hapa kuja kunywa dawa, wamefia huko njiani. Hawa ndio nilipata habari nyingi. Lakini kwamba kuna watu wamekuja kunywa dawa hapa, labda wakaenda kwao wakaenda kufa, mimi siwezi kujua. Hii dawa haizuii kufa.
Haizuii.
Sitoi dawa ya kuzuia kifo, hapana.
Sasa kama mtu anaumwa na anahitaji dawa ili apone, vipi haiwezi kuzuia?
Atapona, lakini kama mpango wa Mungu ni kumuondoa huyo mtu ataondoka tu, kwa sababu hata hospitali kubwa za rufaa hata Ulaya na wapi wamejenga mochwari hapa pembeni. Maana lazima mtu aondoke ikiwa wakati wake umefika.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni wakati wao, sio?
Ndio. Kibaya, unajua kibaya ni dawa kama ina sumu. Kama dawa ina sumu itaua watu, hiyo ndio mbaya. Lakini dawa yangu imethibitishwa na mkemia mkuu, wakaipima, amenithibitishia mwenyewe, wamepeleka Afrika Kusini, wakapeleka Amerika, majibu yamekuja ni safi.